Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Harmonize, CEO wa Konde Gang, CEO wa Konde Music Worldwide, so ameweza kuingia katika maeneo haya ya ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika usiku wa kutoa tuzo. Kama ambavyo tunafahamu, siku hii ya leo wasanii wengi wameweza kujumuika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha zoezi la kupokea tuzo linafanyika. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yatazidi kuendelea hapa. Hebu tuangalie Harmonize atashuka na nani, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize hapa kati ni kama ameweza kuonekana katika hali ya hapa na pale katika masuala ya mahusiano, tunazungumzia yeye pamoja na Kajala. Sababu tuangalie atashuka na nani katika usiku huu wa leo wa kugawa tuzo kwa wasanii. Tunafahamu serikali yetu katika kupitia awamu ya sita imeweza kuleta ama kurudisha tuzo kwa wasanii. Hii ni kubwa sana, hasa kama ambavyo tunaona bana, walinzi wameweza kujiweka sawa kabisa kuweza kuhakikisha ulinzi kwa Harmonize uko vyema kabisa. Wacha tusubirie tuweze kuona namna ambavyo Harmonize ataweza kutoka katika ndinga hiyo ambayo unaiona hapo. Yes. Yes, tuendelee kusubiria. Kama ambavyo unajua taratibu ni kidogo kidogo, hawezi kutoka kama ambavyo tunaelewa bana, wasanii wakubwa lazima waweze kuandaa mazingira kidogo ya usalama na vitu kama hivyo hapo. Kama ambavyo unaona bana, walinzi wako hapo wakihakikisha kwamba Harmonize akitoka na kuwa salama kabisa, na harakati zinaendelea katika mpangilio uliopangilika vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe na kutani on notification, itakuwa poa zaidi. Huku tukiendelea kusubiria kuona ama kushuhudia namna ambavyo Harmonize atashuka katika ndinga hii hapa. Tunaendelea kusubiria Harmonize aweze kushuka katika ndinga hiyo ambayo naiona. Na tukiangalia hapa usafiri ambao amekuja nao, hebu tuangalie usafiri ambao ameweza kuja nao Harmonize. Hii ni gari aina ya Range of course kama sikosei, na tunaona kama ambavyo ilivyo. Wacha tuendelee kusikilizia ama kushuhudia Harmonize jinsi atakavyoweza kushuka kutoka kwenye usafiri wake. Usichoke kabisa, usichoke kabisa, muda sio mrefu Harmonize atatoka na kuweza kufanya kile ambacho itaendelea.
Bwana, kwa mbali namuona Mwijaku pamoja na Izzo Business ambao nao wamefika katika eneo hili la ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwenye ugawaji wa tuzo mbalimbali kwa wanamuziki wetu ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. DC Mwijaku akipata picha pale na Izzo Business. Jamaa amekuja leo kavaa smart kweli kweli na watu wengi wameweza kumpongeza kweli kweli. Bwana, muelezee Mwijaku kidogo hapo, mueleze kidogo jamaa na rekodi.
Mwijaku bwana, tunamwona kwanza kabisa Amemsifia sana.
Na amekuja amevaa kismart kweli kweli DC.
Leo DC bwana amevaa Kiafrika zaidi na alikuwa anapiga picha hapo na Izo Business, na alikuwa anataka kupiga naye picha kutokana na kwamba amemsifia sana Mnyamwezi, amependeza kupitiliza.
Na yani unaweza ukasema yeye ndio amekuja kuchukua tuzo hapa kwa sababu amevaa kismart kweli kweli, tofauti na wanamuziki wengi ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuchukua tuzo.
Tunajua kwamba ni mtu ambaye ni socialite na ni mtu wa kusherehesha, na leo amekuja hapa amechangamsha. Kwanza alivyoingia tu watu wote walisha notice kwamba Mwijaku amesogea hapa, so hicho ndo kitu ambacho tunakiona sasa hivi na Mwijaku hapa naona anataka alikuwa anapiga picha and then nadhani tunaweza kupata kuzungumza naye maneno mawili matatu kabla hajaingia.
Naona mapapalazi ni wengi sana ambao wanamsogelea pale kwa ajili ya kuhitaji interview, lakini jamaa kama anakuwa kama nasusa hivi, ndo jamaa anazama ndani kwa ajili ya kama anawakataa hivi.
Amewakataa, ameshaingia ndani. Ameingia ndani bwana Mwijaku. Huyo alikuwa Mwijaku. Hapa nje bwana wamebaki ma celebrity wengine kibao kama vile watu wengi.
Nyanyua juu babu, sio mlemavu wewe. Na watu ni wengi sana ambao wamefika katika eneo hili la ukumbi mkubwa kabisa wa Mwalimu Nyerere ambao uko Posta jijini Dar es Salaam. Ni unaambia kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wengine walijitoa kwenye hizi tuzo kama Diamond Platnumz na wengine kama kina Alikiba na hawajashiriki kwenye tuzo hizi. Unadhani tatizo ni nini ambalo lilipelekea mpaka mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kujiondoa kwenye tuzo hizi?
Diamond bwana alidai kwamba yeye katika haya mambo ya tunzo hizi bwana alidai kwamba yeye bwana sasa hivi level hii ameshaivuka na sasa hivi sana sana yeye anataka kufanya vitu vya kimataifa. Kufanya vitu vya kimataifa ili kuwakilisha nchi. Yani lengo ni kupeleka mziki kimataifa zaidi na sio kung'ang'ania au ushindani wa katika tunzo za hapa ndani. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amedhamiria kukifanya. So hatuwezi tukaona hapa Wasafi leo.
Wasafi nimewaona Wasafi na wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kucheki kwamba wanapata tukio ambalo linaendelea hapa kwenye ukumbi mkubwa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
Oh, of course, of course.
Naona kama na watu ni wengi sana ambao wamefika maeneo haya. Sawa sawa, basi ngoja naona tusogee katika eneo hili na
Ndio. Yep. Kutokana na uzito kutokana na uzito wa hili jambo lazima tuwaone watu kama vile media ni nyingi, na pia vile vile tunadhani kutakuwepo na watu wawili watatu kutoka WCB labda wanaweza wakajitokeza hapa kuwaona. Ya, huyu hapo ni mshindi wa BSS. Huyu ni mshindi wa Bongo Star Search kwa mwaka huu hapa, nadhani tunamuona hapo na yeye ndo anaingia ndani. Huyo ndo aliyenyakua kitita cha takriban milioni 20, mkataba wa kusaini na mkataba wa kurekodi kutoka Benchmark Production.
ya na tufahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba yeye ni mmoja ya wanamuziki wakubwa Tanzania ambao wanaipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa kwanza kabisa kwenda kufanya show, kufanya video South Africa, na akasema kwamba yeye hawezi kupiga show Dar es Salaam. Okay, sawa basi tumeambiwa twende ndani kuweza kushiriki ama kuona.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.